Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Blue Monday, Jumatatu njema kabisa hii, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni kukaribisha siku njema hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutuamsha salama siku njema nyingine hii ya Jumatatu ya tarehe 15 mwezi huu hapa wa 7 mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nianze kukuletea vichwa hivi vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, mimi huwa naanza na magazeti yetu haya hapa ya michezo pamoja na udako kidogo ambayo yanakuwa yako juu juu hapa, basi mimi nakuwa naanza nayo hayo mpenzi mtazamaji. Na leo Jumatatu, basi ni gazeti la Ijumaa Wiki Enda ndio linakuwa liko juu hapa mpenzi mtazamaji. Wenyewe wanasemaje? Wenyewe wanasema Lin adaiwa kurusha dongo kwa Tanasha, wanakuambia hatari ya kufanya biashara na ndugu. Anakuambia msala mzito huo, mwanamke mbaroni, mauaji ya mjeshi. Unaona watu hapo wamekaa chini na wameshika vichwa, wanakwambia msala mzito, mauaji ya mjeshi. Aibu mshangao aunganishwa na wengine tisa. Aibua mshangao aunganishwa na wengine tisa. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Rose asimulia alivyonusa kifo. Queens Mugesi aibuka Miss Kinondoni 2019. Utajiri wa mbunge Matiko ni balaa, wanakwambia adaiwa kumiliki mijengo, magari ya kifahari, mwenyewe afunguka. Umeona haya. Gazeti la Mwana Sport wanakwambia anakwambia Simba watamba tukirudi mtakoma. Sikia alichokisema hata wa Brazili mzuka kama wote, wanakwambia Simkoko afichua siri nzito ya ubingwa. Solskjaer amtuliza Pogba. Pia hapa anakwambia Mo Dewji Nkwabi mambo freshi, Yanga ni moto. Anakwambia nyuma vyuma chuma mbele wembe. Pia anakwambia kirafiki, kesho ni Jumanne niko Colorado Rapids pamoja na Arsenal ni saa 4 saa 10 alfajiri. Sawa. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia katika tetesi za mastaa juu, Mwanaspoti wanakwambia wakala wa Coutinho aijia juu au aijia juu Barcelona, wanakwambia naondoka. Maguire aing'akia Leicester City hiyo. Sawa. Gazeti la Bingwa wao wanakwambia hapa Zidane apata pigo arudi Ufaransa. Wanakwambia Paul Pogba goma kuzungumza, anakwambia Kahata apewa kazi maalum. Pia anakwambia hiyo ndiyo iliyoitesa Yanga kwa muda mrefu. Utabiri wa bingwa kwa ajibu wanakwambia watimia. Anakwambia Shikalo apanda chati Kenya, Boko kwa Brazili, hawa watakoma. Yanga utamu mtupu, wachezaji waonyesha maufundi mazoezini. Siboma, Makame, Marcelo, Kalengo ni balaa. Tishishi Mbi yule mnayemjua amerudi yondani, aongeza uhondo kambini. TP Mazembe hawamtishi, anakwambia hawamtishi nani? Daira Gije. Haya, twende sasa katika Bingwa ukurasa wake wa nyuma, anakwambia kocha Bologna augua kansa ya damu. Anakwambia Mourinho agoma kumzungumzia Lampard, Zidane apata pigo arudi Ufaransa. Pia anakwambia hapa wamekubali hatimaye Leicester City wanyosha mikono kwa Maguire kupima afya Man United. Gazeti la Mtanzania wao wanakwambia UVCCM yatamba kumpa kura za heshima JPM. Anakwambia Pogba kupewa unahodha Man United. Anakwambia samaki waliohifadhiwa kwa sumu ya kupe wakamatwa, walikuwa wakisafirishwa kwenda kwa walaji. Wataalamu wa afya waeleza madhara ya sumu. Anakwambia madhara ya sumu hiyo ni pamoja na kusababisha magonjwa kama saratani, matatizo katika mfumo wa uzazi, kuzaliwa kwa watoto wenye upungufu wa akili na kusababisha vifo. Anakwambia waziri DPP washangaa watu wazima watoto kuchanganywa magereza. Anakwambia sababu ya kuondolewa kigogo TAB za bainika. Aha. Katika ukurasa wa nyuma Mtanzania hapa wanakwambia Kahata abeba, wanakwambia abeba uchawi wa Okwi Kichuya Simba Morocco ardhi mikoba ya Manyanga Mbao FC. Haya.
Arithi anakwambia Morocco alisi mikoba ya Mayanga huko Mbao FC. Anakwambia Samos Gaini kustaafu soka. Gazeti la Nipashe wanakwambia adaiwa kuua dada na kumkuta kuua dada yake na kumkuta na mpenzi wake nyumbani. Makamba Kinana waibuka na mazito. Anakwambia kibano cha goti kwa benki cha ungwa mkono. Anakwambia kibano cha BOT kwa benki cha ungwa mkono. Wamiliki wa shule binafsi wataka uchunguzi. Anakwambia wafanyabiashara wawekewa mafumo kuondoa kero. Mkurugenzi mtendaji wa benki DIB atumbuliwa. Msongamano wa wafungwa mahabusu wa mtisha waziri. Katika ukurasa wa nyuma ya hili gazeti la Nipashe wanakuambia magoli Simba tumejipanga, kundi la kwanza kuondoka leo kuelekea kambini huko Rustenburg Afrika Kusini. Pia anakuambia Yanga ushindani wazidi kukolea. Gazeti la Mwananchi wao wanasema kwamba Mkwasa haitingisha TFF, atishia kwenda FIFA. Trump avunja mkataba wa nyuklia kumkera Obama. Anakwambia Makamba Kinana waliamsha dude. Hatimaye Dr. Mokiwa afunguka katika kanisa lake. Anakwambia hapa safari mpya za treni Moro zawafikirisha wamiliki wa mabasi. Anakwambia Mwananchi amuuliza Lugola utekaji. Hapa wanakwambia Tundu Lissu apoteza mchakato wa kumpata mrithi wake jimboni. Anakwambia biashara, wadau washtushwa kuondolewa bosi benki ya TIB. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia wa Brazili Simba Sport Club wajipigia chapuo. Mkwasa aitingisha TFF atishia kwenda FIFA. Katika ukurasa wa nyuma Habari Leo anakwambia ajibu hana uhakika wa namba Simba. Kamusoko Tambwe kupamba wiki ya wananchi taifa. Anakwambia Kakolanya afunguka makubwa. Gazeti la Majira wao wanakuambia serikali yaendelea kutafuta masoko ya tumbaku, wafugaji wapatiwa mafunzo Kenya, wizara ya dhamiria kufuta leseni zisizolipiwa. Anakuambia kamati viongozi wa dini wamshukia RPC Simiyu ni kwa polisi kusambaratisha mkutano wa wanawake Bawacha, wahoji sababu ya matumizi ya nguvu ya kunwa na Dr. Bashiru Lugola awaonya wanaosababisha uzushi na taarifa za utekaji. Mikoa ya Simiyu, Mara vinara wa kesi nyingi. Hapa wanakuambia ACT Wazalendo wajipanga kwa uchaguzi wa mitaa, uteuzi wa Mtatiro wageuka gumzo. Ukurasa wa nyuma wanakuambia kambi ya Yanga yazidi kunoga. Anakuambia Mnamibia hatua leo Zahera kuja na mbinu hatari. Simba waondoka na mikakati, anakuambia kabambe. Haya, twende katika gazeti la Uhuru, wanakuambia undani wa tuzo za TCRA kwa watoa huduma mawasiliano. Anakuambia ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia uteuzi Mtatiro asimulia mshtuko uteuzi wa rais, fursa kibao utajiri SADC. Anakuambia Sadik huko, wanakuambia Tanzania watakiwa kuzichangamkia kampuni za Bakhresa, Mo Dewji, Dangote za jitosa mapema. Samaki wenye sumu anakuambia wanaswa. Anakuambia Makamba, anakuambia atetea ustawi wa mto Rufiji. Anakuambia kitimtimu chatua kwa wadaiwa wa kodi za ardhi. Umeona? Haya, tumalizie gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia kipigo Bawacha cha muibua askofu, Simba wapigwa msasa wapaa Afrika Kusini. Hapa wanakuambia kimenuka, CCM Kinana Makamba waichana serikali, waandika waraka mzito baraza la wazee wastaafu. Haya, hapa nakwambia njama za kuihujumu Chadema za vuja, samaki wahifadhiwa kwa sumu ya kuua kupe. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Benki Kuu ya mng'oa bosi benki ya TBA Corporate. Anakwambia kauli nzito ya DC Mtatiro kwa JPM.
Anakwambia ataja vipaumbele vya kwanza navyo huko Tunduru, azungumzia sera ya maendeleo kwa vitendo. Anakwambia mjasiriamali amvutia waziri mkuu, apewa shilingi milioni 2.5. DC avunja baraza la ardhi huko Dodoma. Lugola atoa agizo polisi utekwaji na kupotea. Umeona? Basi katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Simba yapiga mkwara vigogo vitano Afrika. Yanga anakuambia Mawenzi Market kujipima Julai 28 huko Morogoro. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa. Asante kwa kuwa na mimi.